Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tena tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wameweza kuchukua, wame screenshot video ambayo siku ya juzi nadhani tuliweza kuwasogezea wanafamilia wa 2GEZA Online. Picha ambayo zikiwa zikimuonyesha video by the way ikimuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa akiingia kwenye store ambayo inauza vinywaji. Alikuwa anaenda kuchukua kinywaji, lakini ilikuwa ni tangazo by the way kwenye page yake ya Instagram. Sasa TEAM ZARI wamekuja waka screenshot ile video, wakaposti picha na kusema kwamba jamani, ukiangalia huku nyuma Hamisa, hicho kitu ambacho kimetuna si la kwake, ila ni kibonge la kigodoro. Wamezoom wakaona kwamba humo ndani kulikuwa na Superbanco mattress. Kwa hiyo si la kwake, si shape lake Hamisa kama ambavyo tunakuwa tunamuona. Lakini pia wataalamu wa vigodoro wanakuambia vigodoro pia vinafaa kuvaliwa kwa sababu ni mtu tu anaamua kutengeneza kwa ajili ya nguo fulani. Kama nikivaa hii nguo yangu nikivalia kwenye kigodoro basi itapendeza zaidi. Kwa hiyo inakuwa sio shida zake. Lakini kwa as long as anaambiwa kwamba Hamisa kashapendwa tayari na Kevin, basi mambo mengine wataongea sana. Yeye kapendwa na hakuna shida yoyote. Nyie ongeeni, tukaneni, lakini Hamisa anapendwa kwelikweli na Kevin. Yaani Kevin humwambii chochote juu ya Hamisa Mobetto. Bora umuue, utasema na kigodoro anafanya nini, lakini Hamisa yeye yuko kwenye love na anapendwa kwelikweli. Sasa huyu hapa baada ya kupost hiyo picha na kusema kwamba Superbank, unasema kwamba told you the day she does. Huyu niliwaambia sio akifanya BBL lazima atavaa bikini. Kwa sasa hivi hawezi kukaa kujiachia, ndio maana hata swimming huwa anaingia na manguo yake. Siku akifanya tu BBL na yeye tutamuona ataposti na kavaa tena bikini kabisa. Ni swala la muda. Nishawaambia ipo siku mtakuja kujua. Wasema kujibinua sasa hadi anapinda mgongo, analazimisha aonekane yupo na shape maskini, wakati ni kigodoro tunajua. Inajulikana taifa zima la Tanzania tunakujua wewe unavaa kigodoro. Sasa cha ajabu ni nini hapo? Wewe endelea kupambana na hali yako, usituaminishe sisi eti upo na shape. Hauna shape yoyote wewe Hamisa, hauna shape yoyote wewe. Tunakujua ni mtaalamu, ni king, queen wa vigodoro Tanzania. Wasema yani vigodoro vya kila aina yupo navyo huyu dada. Nadhani ana store kabisa kwake ambayo vigodoro ndo vinamweka hapa mjini. Kwamba ukiangalia vigodoro tofauti tofauti yupo navyo. Kwa hiyo hata kwake pia huyu anasema kwamba huenda Hamisa atakuwa na vigodoro vingi sana, yani vigodoro ambavyo vinamfanya aweze kuonekana yuko bie, yuko safi safi. Mbona kama kalori nataka kuanguka alafu kimetuna kama furushi la kinyesi. Kweli huyu dada ana shida mno. Wasema kwamba when Mr. Funnel is not around the mattress resurface. Yule jamaa ambaye ni mpenzi wake kama hayupo basi lazima aweze kuweka kigodoro. Lakini akiwepo yule mume wake ambaye ni Kevin, basi kigodoro kinapotea, anakiondoa haraka iwezekanavyo kwa sababu anajua ataibika. Sasa mwanaume sijui akiwa kule anajifikiriaje kwanza. Wasema long booms jamani, huyu dada anateseka mno. Tatizo anajilazimisha afananie na watu ambao wako natural. Lakini pia Zari pia mbona hawamzungumziagi kuhusiana na kigodoro jamani? Zari mbona huwa hawamzungumzii kuhusiana na kigodoro? Kigodoro cha Zari, Zari yeye havai siku hizi kigodoro, lakini huwa ameshatengeneza sajali yake, imeshasimama mahali pake safi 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 safi. Sasa kwamba jamani, team rejected wanapambanaga kweli kweli kumsifia wakiamini huyu mwanamke hatumii, havai vigodoro, mara si mwanamke mzuri. Sasa aibu ni kwao. Na washangaa jamani, wanawashangaa kweli kweli kumsifiaga huyu mwanamke kwamba ni mzuri wakati hana uzuri wowote. Wasi kwamba mimi kiukweli nikikaga nikamwangalia Hamisa Mobetto naonaga ni mwanamke ambaye anaishi kwa shida sana, kwa sababu kila kitu chake ni fake. Anajitahidi sana kutengeneza vitu waweze kumuona, lakini most vitu vyake vinakuwa ni vya kijinga afu ni fake kwelikweli. Wasema wanasemaje?
Mtasubiri sana, mtasubiri sana kumfikia Zari the Boss Lady. Yule ni natural gifted, mwanamke ambaye amebarikiwa na yupo natural kama natural. Mtasubiri sana, masiku yanaenda, masaa yanasogea, mtabaki hivyo hivyo. Wanasema kwamba the number one mwanamke anayeongoza kwa kuvaa vigodoro East Africa ni Hamisa Mobetto, au nyie mnasemaje? Kwamba huyu ndo mwanamke pekee ambaye anaongoza kwa kuvaa vigodoro Tanzania hii, Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kigodoro kinaonekana kabisa tena live bila chenga. Alafu mtu anakuja kuambia eti Hamisa yupo natural. Natural gani sasa huyo? Hiyo natural gani sasa ambayo anaiongelea? Wakati ni mtu wa vigodoro inajulikana. Yeye ni mtu wa vigodoro inajulikana, hana unatural wowote. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa, akae kwa kutulia. Wanasema kwamba siku zote wakosefu ndo wanakuwaga na maneno mengi sana. Wenye kukosa wanakuwaga na maneno maneno sana. Hamisa hana lolote sasa hivi, hana chochote kabisa. Ila tu ni kuamua tu kumpa kiki ambazo zingine hata hazimfai. Wanasema kwamba eti the one and only, wapi wa wapi, sehemu gani amekutana, sehemu gani na wapi na lini, mtasubiri mno. Ila kifupi ni kwamba hakuna chochote, huyu hana lolote wala mbele wala nyuma. Young and beautiful, wameshachalala, hawana kitu. Wanasema kwamba Zari always atakuwa Zari the Boss Lady na atasimama juu yao, watasubiri lakini hawatamweza. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yetu kwa subscribe button kama kingine kusema mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once to see me again. Ciao.